Wengi walitamani angelishika kombe kabisa na kulinyanyua juu kwa furaha, huku shangwe na nderemo zikitanda toka kwa mashabiki, lakini haikuwa bahati. Ila yeye mwenyewe amesema you win or you learn, yaani utashinda au hata usiposhinda basi utajifunza kitu. Mbwana Ali SAMATTA ndo aliyenifanya nisimame hapa kukujuza kuhusu hili baada ya kuzitikisa nyavu za Manchester City kwa kichwa maridadi kabisa kwenye fainali za kombe za Carabao Cup. Kwa upande wa Watanzania wengi wanakwambia Aston Villa hata ikifungwa bao 5 lakini SAMATTA akawa kafunga goli moja tu, basi kwetu ni ushindi mkubwa sana. Japo hajalishika kombe na kulibeba, lakini kwetu pia ni furaha kwa yeye kutinga fainali na kucheza, lakini furaha kubwa zaidi ni kuvalishwa medali na kufunga goli. Mtazamaji wangu, kabla sijaendelea kukupa yaliyojiri, nitumie nafasi ndogo sana kukukumbusha kusubscribe ili habari zetu zisiwe zinakupita. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele. Ibonyeze pia. Ebana, Jumapili ya Machi 1, 2020 ilikuwa ni fainali ya kombe la Carabao Cup kule jijini London, ambapo miamba miwili ya Aston Villa pamoja na Manchester City walikutana kukipiga ili mmojawapo aibuke mshindi na kuchukua kombe hilo. Ambapo sasa kwa dakika zote 90 mchezo uliisha kwa Man City kushinda kwa goli 2-1 dhidi ya Aston Villa. Man City ilianza kuongoza kwa goli moja kupitia kwa striker wao hatari sana Aguero, ambaye kwenye kipindi cha kwanza dakika 20 aliletewa pasi kutoka upande wa kulia akadumbukiza golini kwa guu lake la kulia. Man City walipata pia goli la pili dakika ya 30 kupitia kichwa kilichopigwa na Rodri. Lakini kabla ya kipindi cha kwanza kijaisha, Mtanzania machachari mkali na hatari kwenye mpira wa miguu Mbwana Ali SAMATTA aliipatia timu yake ya Aston Villa goli safi kabisa la kwanza kwenye dakika ya 41 kwa kupiga kichwa chenye ufundi mwingi huku akiwa katikati ya mabeki wawili wa Manchester City. Na kipindi cha pili waliporudi uwanjani walicheza wakionyesha kushambuliana kwa kushtukiza na kwa mazamu, lakini pia mpira uliisha Man City wakitoka kidedea kwa magoli 2-1 na kuchukua kombe la Carabao Cup. Tukimwongelea Mtanzania Mbwana SAMATTA, baada ya kufunga goli alikwenda nyavuni na kuchukua mpira huku akishangilia na kupita upande aliokaa kocha wa Man City Pep GUARDIOLA akimnyoshea kidole. Ishara hiyo ilichukuliwa na wengi kuwa amemtambia na kumwambia, mimi ndiye Mtanzania niliyekuwa nimepania kukufunga, japo wewe ni kocha mkubwa na mkali sana duniani. SAMATTA akiwa anamnyoshea kocha wa Man City kidole, kocha huyo alikuwa akimshangaa tu, ambapo sasa watu wengi wamechukulia kuwa huenda kocha huyo kichwani alikuwa akiwaza na kusema, haka ka Afrika tena kutokea huko Tanzania kana nifunga mimi na mastaa wangu wote nilionao kweli? Haiwezekani. Kuna siku nitakanunua na kumfundisha zaidi. Mtazamaji wangu, hizo zote ni kauli na mbwembwe za kimchezo tu, niliona nikuletee na wewe ufurahi. Tukiachana na SAMATTA kuifunga Man City, ukumbuke pia alifungaga Liverpool hapo nyuma kidogo walipokutana. Na vile vile kwenye mchezo huu wa fainali, tofauti na kufunga goli na kuvaa medali, pia SAMATTA amepata nafasi ya kukutana na kushika mkono na wachezaji mastaa kabisa hawa aliokuwaga akiwaona tu kwenye TV kama Aguero, Sterling, Mahrez na wengine kibao. Vile vile baada ya mpira kumalizika, Aguero alionekana akimfuata SAMATTA na kumshika mkono, ambapo wakiwa wanatoka uwanjani, Aguero alihojiwa na Sky Sports kuhusu mchezo na alisema mchezo ulikuwa mgumu kiukweli na walijipanga kufanya vizuri kwani wanafahamu fika kuwa Aston Villa kuna wachezaji hatari kama Grealish na SAMATTA, kitu ambacho Watanzania wengi walifurahi kuona Aguero ameufahamu uhatari wa Mtanzania mwenzao Mbwana SAMATTA. Tukiachana na hayo, mtazamaji wangu, inadaiwa pia Mbwana SAMATTA wa Aston Villa amemponza beki wa kati wa Manchester City John Stones. Stones kwenye mchezo dhidi ya Aston Villa alifanya kosa lililompa nafasi SAMATTA kufunga bao kwa mpira wa kichwa baada ya kuteleza.
Beki huyo wa England aliteleza na kumpa nafasi winga Anwar El Ghazi kupiga cross iliyotua kichwani kwa SAMATTA. Licha ya Man City kutoa kombe la ligi kwa ushindi wa mabao 2-1, mashabiki wa klabu hiyo waliandika katika mitandao yao wakitaka Stones auzwe, kwani wamedai amewaangusha mara kwa mara. Na inadaiwa kuwa idadi kubwa ya mashabiki wa Manchester City wamemtaka kocha Pep GUARDIOLA kumwacha Stones kutokana na makosa ya mara kwa mara. Baadhi ya mashabiki walimfananisha Stones na beki Phil Jones wa Manchester United ambaye amekuwa akifanya makosa mara kwa mara. Baadhi waliandika, "John Stones hatumtaki Man City msimu ujao, aina ya uchezaji wake kama Phil Jones," aliandika mmoja wa mashabiki. Yes, mtazamaji wangu wa Limo Media, hayo ndiyo yaliyojiri kwenye upande wa kimchezo, na mimi kazi yangu ni kukudondoshea kila linalotokea. Usisahau kusubscribe kwa habari zaidi. Pia tufate kwenye mitandao ya kijamii, Instagram tunatumia Limo Media na pale Facebook tunatumia Limo Media TZ. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.